Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Saa Heri. Hiki ni kipindi cha maombi. Tumeshapokea maombi yenu hapa na tutaweza kuomba pamoja. Nawe kuwa na imani kwamba Mungu anakusikia na atakujibu. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla tujaanza, hebu tufunge macho tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa yote. Asante kwa sababu ukuu wako unatuzidi, sisi hatuwezi kuelewa hata tukianza kusema. Lakini tena Mungu wetu, tunakuja kwako kwa unyenyekevu ili Roho Mtakatifu akatuongoze kwenye kipindi hiki, tukaweze kupata maombi haya na tukaweze kuvumilia kusubiri majibu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa leo ningependa tukaangazie hadithi fupi ya Yoshua. Nampenda Yoshua. Yoshua alikuwa mtu wa Mungu na alijiweka mikononi mwa Mungu ili Mungu akaweze kumtumia. Sasa kuna vita ambao walipigana, na katika fungu ambao tunaenda kusoma ni Yoshua 10. Sasa Yoshua alijiamini mikononi mwa Mungu na imani yake ilikuwa kuu sana. Hadi alijua atakapomuomba Mungu kwa ujasiri, Mungu ana uwezo wa kumjibu. Na wakati huo alihitaji jibu hili. Sasa Mungu aliangalia akaona jibu la haraka. Na hivi ndivyo alisema. Fungu la 12 inasema hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Yaani alijiamini na alimwomba Mungu mpaka akasema jua simama, na akaamini Mungu amesikia na jua likasimama. Imani yake wakati mwingine inanipa moyo sana. Yaani alisimama. Alafu tukimalizia hadithi hiyo fupi katika fungu la 11, 14 samahani, anasema hivi: haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku hizo zilizoandamana baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Yaani hiyo siku Mungu alisikia sauti ya binadamu. Angalia, Yoshua alikuwa na imani isiyotikisika. Alijua Mungu wake ni Mungu wa haraka, kujibu kwa haraka, na pia kuna sehemu Mungu anasubiri, anajibu kwa wakati wake. Sasa kwa sababu Mungu ndiye alikuwa na majibu yote, yeye aliamini na alijua Mungu atapigana vita. Na wanasema Mungu alisikia sauti ya binadamu, hakujatokea siku kama hiyo. Nawe unapotuma maombi yako, unaamini kwamba Mungu anaweza kukutendea hivyo? Hebu tukafanye nafasi nyingine, tukatafute nafasi ili tuweze kumtegemea Mungu na tuweze kumwamini kwamba tunapomuomba anatufanyia sawa sawa na mapenzi yake na kadri ya imani yetu pia. Ombi la kwanza tutakaloliombea ni ndugu anasema, anaitwa Mary. Mary anasema anaishi kule Majaoni, Kilifi. Tumkamkumbuke kwa maombi, ana vidonda za miguu na sasa ni mwaka wake wa 6. Jamani, tukamkumbuke Mary. Mary, Mungu anaweza kujibu maombi yako. Kaa katika imani hiyo hiyo. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Tazama dada Mary yuko kule Kilifi. Anasema ni miaka 6, ana vidonda miguuni, vinamuuma na vinapasuka. Lakini wewe ni Mungu wa yote. Ukuu wako unatuzidi binadamu. Sasa tunakuomba kwa unyenyekevu, kamtembelee dada Mary, ukamguse na mkono wako wa kuume wa uponyaji, akaweze kupata afueni. Mungu wetu, tunakutegemea naye anakulilia. Jamani, miaka 6 ni miaka nyingi, lakini haiwezi kuzidi miaka 38 na haiwezi kuzidi miaka 12 na hata haiwezi kuzidi nguvu hiyo iliyomfufua Lazaro aliyekuwa amefariki. Tunamkabidhi kwako Mungu mwenye nguvu. Kamtendee sawa sawa na mapenzi yako. Anapokusubiri, kamfanya asichoke akakuangalie tu wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu wetu atakutendea sawa sawa na mapenzi yake. Tumepokea ombi pia linasema tukamkumbuke Omwenga. Yuko na maumivu ya mguu na anahitaji maombi. Hebu tukamwombee. Mungu wetu na Baba wetu, ndugu Omwenga amekuja kwako. Ana maumivu ya miguu. Sasa wewe unamtambua. Mguu wake unaomuuma unaujua. Tunakuita Mungu wetu, kaingilie katikati, ukamtendee sawa sawa na imani yake, sawa sawa na mapenzi yako. Ni kweli Mungu una uwezo wa kujibu. Una uwezo wa kuponya. Uwezo wako hauna kipimo. Kwa hiyo tunakuomba ukatumie uwezo huo na mkono wako wa rehema, kamguse ili akaweze kupata uponyaji. Kamfanya akakuzidi tu kukutegemea wewe, ili sifa na utukufu zikarudie jina lako baada ya yote. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Tunamkumbuka Brenda.
Brenda anasema tukamkumbuke anasubiri mtihani wake, majibu ya mtihani wake. Dada Brenda, kamtegemee Mungu na uwe na moyo wazi ili majibu yatakapokuja ukayapokee. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama dada Brenda alifanya mtihani wake na sasa anasubiri matokeo. Anakuomba hivi, ukampatie majibu mema. Kamtendee Mungu wetu kwa huruma zako na kwa rehema zako. Kamshikilie anaposubiri, kamfanya akakuangalie tu wewe, asiogope chochote kwa sababu wewe ni Mungu wake. Kamwonyeshe maisha yake ya baadaye. Asante kwa kumsikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Dada Brenda, Mungu amekusikia. Tumepata ombi la dada Mary. Mary anasema amepoteza wazazi wake wote na pia rafiki yake mpendwa, mama yake bado anaugua kule hospitalini. Pole sana kwa msiba uliokupata. Hebu tukamwombe Mungu akakusogee karibu. Mungu wetu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, tunakuja kwako kwa niaba ya dada Mary. Tazama amepoteza wazazi wake wote, moyo wake unasononeka. Sasa Mungu wetu, tunakutuma kwa njia ya kipekee, ukampatie faraja ya kipekee. Kamkumbatie na mkono wako wa huruma na rehema. Kamfanya kajihisi yuko mikononi mwako, kamshikilie, kampanguze machozi, kamfanye awe na matumaini ya maisha ya hapo baadaye. Kamkumbuke na mama ya rafiki yake ambao bado yuko kule Kapsabet anaugua. Kaingilie katikati ukampatie uponyaji. Jamani Mungu wetu, anapojihisi upweke kamsongee karibu. Asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu unajibu, asante kwa sababu Roho Mtakatifu tayari anamshughulikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Dada Mary, Mungu yuko nawe, usiogope. Tumepokea ombi la Lenza. Lenza ametokea Kapcherop. Anasema tukamwombee Bwana akazidi kumfanikisha. Pia kunaye hapa anasema tukakumbuke familia ya John Songok, na pia tukamwombee akapite mtihani wake, na pia tukakumbuke kanisa la Kapkwenio. Kapkwenio. Nadhani nimesema vizuri, lakini Mungu anajua. Hebu tukaombee hawa wawili. Mungu wetu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, tunakuja kwako kwa niaba ya dada Lenza. Tunamleta kwako kwa sababu unamtambua. Anasema anatamani ukazidi kumfanikisha. Asante kwa sababu safari ulianza naye na umemfikisha mahali. Kamshikilie tu mkono mkazidi kutembea pamoja naye. Tumepokea pia ombi tukakumbuke kanisa ya Kapkwenyo kwa njia ya kipekee. Kanisa lile tunalikabidhi kwako. Ni kanisa lilitwayo kwa jina lako. Kawabariki viongozi wake, washiriki wote pia ukawakumbuke. Na familia ya John Songok tunaikabidhi kwako. Unawatambua. Kawafanye wakakae taa inayong'aa katika eneo lao. Kawasimamishe, kawategemeze. Pia wanapozidi kuangalia, kawafanye wakatambue tu ni wewe katika maisha yao. Wanapofaulu wakakukumbuke wewe tu. Asante kwa sababu unasikia, asante kwa sababu unajibu mambo yote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunapozidi kuomba, tumepokea ombi la Brenda. Brenda anatokea Nandi Hills. Anasema kwamba amerudi nyuma kiroho, tukamkumbuke kwa maombi. Dada Brenda, mkono wa Mungu uko wazi, anakusubiria, kajikabidhi kwake. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, tazama dada Brenda kutokea kule Nandi Hills ametambua kwamba amerudi nyuma kwa safari hii ya kwenda mbinguni. Sasa Mungu wetu tunakuomba, kamtembelee. Roho wako Mtakatifu akamshughulikie, kamfanye awe na uwezo wa kuweza kubadilisha mawazo yake, ili nia yake na mienendo yake yote ikaandamane pamoja nawe. Kamshikilie na mkono wako wa kuume, katembee pamoja nawe. Malaika wa mbinguni wakamshughulikie, wakafanye kikao pamoja naye. Kamwelekeze kwa njia inayofaa. Kamfanyie sawa sawa tu na hadithi ile ya kijana mpotevu aliporudi nyumbani. Amerudi kwako, kampokee. Sasa anapokaa kwako, kamsimamishe ili asiweze kurudi nyuma. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu anakushughulikia dada Brenda, karibu nyumbani. Tunapozidi kuomba tutamkumbuka huyu anasema anaenda kubatizwa. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Ili tena anasema anapoenda kubatizwa tukamkumbuke ili asiweze tena kurudi nyuma kwa safari ya kwenda mbinguni. Na pia Mungu akaondolee magonjwa ya kila mara. Nuru yake ikaweze kutembea pamoja nao ili mambo yao yote yakafanikishwe. Ni Damaris Kemunto. Hebu tukamwombee Damaris. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, moyo wangu unafurahi sana kwa sababu dada huyu amechagua kupata ubatizo. Tunamkabidhi kwako Mungu wetu. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, lakini kama uko pale watu wanafaulu. Tunamkabidhi Damaris kwako, Anza safari pamoja naye, kampatie nguvu za kimbinguni. Roho wako Mtakatifu akatembee naye kila wakati ili asiweze kurudi nyuma. Kamshikilie. Shetani atakapomletea majaribu, kamkinge na majaribu hayo, kampatie nguvu za kumshinda. Kabariki familia yao, kawafanikishe, wamejikabidhi kwako. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Damaris, Mungu yuko pamoja nawe na atakushikilia. Tunapoendelea kuomba, tumepokea ombi. Anasema hivi, tukakumbuke ndoa yake ikaweze kudumu. Mume wake anakunywa pombe na ana rafiki wabaya. Alafu tukamkumbuke na rafiki yake ambayo pia anaugua, rafiki yake Joyce anaugua fibroids, ili Mungu akawafanikisha na akawapatia amani ya moyoni. Hebu tukawaombee hawa wawili. Baba na Mungu wetu, tazama ndoa ni wewe ndiye mwanzilishi. Tunakabidhi familia hii kwako. Mume huyu ameingilia ulevi na ana marafiki wabaya, lakini tena bado ni mwana wako tu, na ni wewe una nguvu hizi za kumbadilisha nia. Roho Mtakatifu akamshughulikie, akamfanye akakuangalie wewe, akamuondoe na rafiki wale wabaya, ili akaweze kurudi nyumbani akajirudie mawazo yake na akaanze maisha mapya pamoja nawe. Tunamkumbuka mke wake huyu, kampatie moyo mpole, kampatie kukuangalia wewe, kamsimamishe, kamfanya kafaulu katika maisha yake yote, aende tu sawasawa na mapenzi yako. Kumbuka dada Joyce anaugua, ana fibroids, tunamkabidhi kwako ili ukaweze kumshughulikia naye pia akaweze kufaulu. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunapoomba tunamkumbuka huyu, anasema ni Naneu. Naneu anatoka Narok. Anasema amekuwa mgonjwa siku nyingi. Mungu akamkumbuke na pia akaweze kumuinua kiimani, kwa sababu anarudi nyuma, anarudi nyuma kwa kazi ya Mungu. Hebu Mungu akakushikilie Naneu. Tuombe. Mungu na Baba wetu, tazama Naneu tunamkabidhi kwako, akiwa kule sehemu za Narok. Anasema ameugua siku nyingi. Sasa Mungu wetu tunamkabidhi kwako, ukaweze kumshikilia na mkono wako wa kuume wa uponyaji, ili akaweze kupata maisha mapya tena. Wewe ndiye uliyemuumba na una uwezo huo wa kumuumba tena upya. Tunamleta kwako, kamshughulikie kweli kweli, ili baada ya mambo yote utukufu zitarudia jina lako. Pia anasema kwamba anahisi kama anachoka safari ya kwenda mbinguni na kazi yako imelegea. Kamtegemeze, kamshikilie, kamshughulikie kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili akaweze kutegemezwa kiimani, akapate tena nguvu mpya ya kufanya kazi yako, ili kazi yako isilale kwa sababu yake. Kampatie nafasi njema, kampatie na sehemu hiyo unayohitaji akafanye kazi yako, na ukampatie urahisi wa kufanya kazi hiyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu amesikia ombi hilo. Tunapozidi kuomba, tunamkumbuka huyu, anasema tukaombea watoto wa dada yake ni wagonjwa. Halafu kuna ambaye ametuma ombi, anasema ndugu yake Festus anahitaji uponyaji, amefanyiwa upasuaji wa kichwa, ili Mungu akaingilie kati. Hebu tukaombee maombi haya mawili. Mungu wetu na Baba wetu, tazama watoto hawa wameletwa kwako. Ni watoto wa dada aliyetuma maombi. Unawatambua sehemu waliko, mahitaji yao unayaelewa, uwezo wao unatambua, wanachokihitaji sana unakijua. Mungu wetu wa mbinguni, tunawakabidhi kwako ili ukaweze kuwashughulikia. Tunamkumbuka na ndugu Festus aliyefanyiwa upasuaji wa kichwa na sasa yuko kule nyumbani. Tunakuomba akapate afueni ya haraka. Kamshikilie, kampatie uponyaji. Wewe ni Mungu mwenye kuponya. Nguvu zako za uponyaji bado ziko hata sasa. Kafanye sawasawa na mapenzi yako na kwa wakati mzuri. Tunakushukuru kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia na atajibu sawasawa na mapenzi yake. Tumepokea ombi la Grace. Grace Otuori anasema tukamkumbuke kwa maombi, anajihisi mgonjwa. Halafu kunaye hapa anasema anaitwa Sara kutokea Eldoret, anatamani kupata ndoa ili Mungu akamfungulie njia, na pia mtoto wake aitwaye Dan, Mungu akaweze kumpatia kufaulu katika maisha. Hebu na tukaombea hawa wawili. Baba wa mbinguni, tazama dada Grace anakuja kwako. Anasema anatamani sana kupata ndoa. Jamani Mungu, matamanio yake ni mazuri na yako wazi kwako. Kampatie hili analolihitaji sana. Kamfanye akakuangalia wewe tu ili umwelekeze kwa njia inayofaa. Kabariki na mtoto wake, ili baada ya mambo yote sifa na utukufu zikakurudie wewe. Asante kwa sababu watu wote wakija kwako kila wakati unawasikia na unawashughulikia. Kamshughulikie sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, Amen. Mungu amesikia. Hebu na tukizidi kuomba tukamkumbuke na dada Sara. Dada Sara yuko kule Eldoret. Tukaombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, dada Sara anakuja kwako, unamtambua, yuko kule Eldoret, amejikabidhi kwako. Kamsimamishe, kampatie afya njema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa yote. Asante kwa sababu shughuli lake utaliingilia katikati na utamshughulikia, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, uwezo wako ni mkuu, tunakuamini. Asante kwa kusikia na kujibu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anawasikia dada zangu Grace na dada Sara, ataingilia katikati. Tumepokea ombi la Martin Omondi. Anasema tukamkumbuke, hajihisi vizuri na mahusiano yake pia sio mazuri, ili Mungu akaingilie katikati akamshughulikie. Pia tunamkumbuka dada Jane. Jane anasema mume wake amerudi nyuma kiimani. Hebu tukamwombee Martin na tukamkumbuke dada Jane. Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunamkabidhi Martin Omondi kwako. Yeye ni mtu wako, anajikabidhi kwako. Anasema anahitaji uponyaji wa kipekee. Kamshughulikie, mnyoshee mkono wako wa uponyaji ili akaweze kuponywa. Pia ukamsimamishe uhusiano wake huo ambao anasema kwamba haujadhibitika. Hebu kaudhibiti kwako ili sifa na utukufu ziwe tu zako wewe peke yako. Tunakushukuru kwa sababu unasikia. Tunamkumbuka dada Jane. Dada Jane anasema mume wake amerudi nyuma kiimani. Mungu wetu kamshughulikie, kamtafute sehemu aliko. Roho yako Mtakatifu akazungumze naye kwa sauti ya upole ili akaweze kujirudia kimawazo, ili akaweze kurejea zizini pako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unasikia. Asante kwa sababu unashughulikia hili. Asante kwa sababu tutapokea ombi la shukrani kwamba umetenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia na atajibu. Kunaye hapa anaitwa Shaban. Anasema tukamkumbuke ndugu yake ambaye amepata kuugua saratani ya mapafu na pia amefukuzwa kazini, ili Mungu akawashughulikie. Alafu kunaye Felix anasema anahitaji maombi. Hebu tukaombee hawa wawili. Baba wetu ishiye juu mbinguni, ndugu Felix anakuja kwako, anahitaji maombi. Mungu wetu, Felix unamjua, ni wewe ndiye ulimuumba. Unatambua sehemu aliko. Hitaji lake la moyoni unalitambua, liko wazi kwako. Kaingilie katikati ukamtatulie shida yake. Tunamkumbuka na ndugu Shaban. Shaban amefukuzwa kazini na sasa hana mapato. Mungu wetu, kaingilie kati ukamshughulikie kwa jambo lake, ili sifa na utukufu ziwe tu ni zako wewe Mungu wetu. Tunamkumbuka na ndugu yake ambaye anaugua, amepata saratani. Sasa Mungu wetu, mambo yote yako mikononi pako. Nguvu zote ni zako. Unaweza tena kufanya mambo yakabadilika. Tunakuamini Yesu Kristo, tunakutuma kwa njia ya kipekee, ukaingilie katikati, watu wako wakaweze kupata amani. Kawatatulie na ugonjwa huu ambao unasumbua watu sana, kawafanye wakafaulu tu sawa sawa na mapenzi yako, kwa sababu sisi uwezo wetu ni mdogo, lakini wewe una uwezo mkuu. Tunamweka kwako siku zote. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunapomalizia kipindi hiki, tunamkumbuka ndugu wetu Haron Kiptoo. Haron Kiptoo Kemboi anasema tukamkumbuke ili akaweze kupata pesa, ili aweze kujisaidia na akasaidia na wale ambao hawana uwezo. Mungu ataingilia katikati na atafanya sawasawa na mapenzi yake. Hebu tukamkumbuke kwa maombi. Tuombe. Baba yetu ishiye juu mbinguni, asante sana kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Uwezo wako ni mkuu. Umetamalaki duniani, mbinguni, kila sehemu nguvu zako zinaonekana. Tunakushukuru kwa sababu ombi hili limekuja kwako ni la maana sana. Sasa Mungu wetu, kamfungulie njia. Huu ni mwana wako, anakuangalia, anakutegemea. Kamfanye akapate njia ya mapato, akaweze kukidhi mahitaji yake. Anatamani pia na kuwasaidia wengine wasiojiweza. Mungu wetu, kamfanye awe chemichemi ya usaidizi wa watu wako ambao wanatamani sana usaidizi. Kamfungulie mawazo yake, kamwelekeze kwa njia inayofaa. Baada ya mambo yote, wewe tu ndio upokee sifa. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa kumaliza kipindi chetu, ningependa nikakukumbushe kwamba Yoshua alikuwa binadamu, lakini imani yake ilifanya jua ikasimama hadi Waisraeli waliposhinda vita. Nawe pia baki hapo hapo hadi vita hivi vitakaposhindaniwa na Mungu wetu aishiye juu mbinguni. Tuombe kwa kumaliza kipindi. Baba na Mungu wetu, asante sana kwa Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi mwaminifu kwa kutuongoza tulipoanza mpaka tumefika hapa mwisho. Tazama maombi haya yamekuja kwako.
Kama kuna kizuizi chochote kitakachozuia maombi yasifike kwako, jamani tuondolee. Tuondolee kwa jina la Yesu Kristo, ili watu wako wakapate majibu sawa sawa tu na mapenzi yako. Katuongezee imani, katuimarishe kwako, katusimamishe tuweze kuwa na nguvu za kuamini kwamba unatusikia kama Yoshua alivyokuamini. Katufanye tusiangalie binadamu, tusiwasubirie kwa lolote, kwa sababu wewe ni Mungu wa yote. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwa heri ya kuonana.